Maswali na majibu ya fasihi simulizi. Soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali. Malaika nakupenda malaika, malaika nakupenda malaika, ningekuoa malaika, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina wee, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu. Nami nifanyaje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina wee, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika. A. Ainisha wimbo huu kwa kuzingatia kipengele cha maudhui. Alama ni 2. Wimbo wa mapenzi. Ba. Andika sifa mbili za jamii inayosawiriwa na wimbo huu. Alama 2. Kuna ushirika wa ndoa. Katika ndoa wanaume hulipa mahari. Cha, eleza mikakati sita ambayo mwimbaji angetumia kufanikisha uwasilishaji wa wimbo huu. Alama 6. Kutumia sauti inayosikika, kutumia miondoko ya mwili na ishara zingine, kutumia ala za muziki kama gitaa, kuhusisha hadhira katika uimbaji, kubadilisha toni ya uwasilishaji. Da. Unanuia kutumia mahojiano kukusanya habari kuhusu nyimbo za aina hii. Sehemu ya kwanza, eleza manufaa matano ya kutumia mbinu hii. Kumbuka ni mahojiano. Hupata habari za kina. Sifa za uwasilishaji kama vile toni, ishara za uso na kiimbo hubainika kwa mtafiti. Mtafiti anaweza kurekodi majibu ya mhojiwa au kuyaandika. Mtafiti anaweza kubadilisha maswali kulingana na kiwango cha mhojiwa. Ni rahisi kung'amua wakati unapewa habari ambazo si za kweli. Mhojiwa anaweza kumfafanulia mhojiwa maswali. Sehemu ya pili. Eleza changamoto tano za kutumia mbinu hii. Alama 5. Mbinu hii huhitaji stadi za mawasiliano za juu zaidi. Urasmi kutokana na vikao vya mahojiano huenda ukakatiza mawasiliano kati ya mhoji na mhojiwa. Ukosefu wa muda wa kutosha wa mahojiano. Mhojiwa huenda asimwamini mtafiti. Kiwango cha mtafiti cha elimu huenda kikawahofisha wahojiwa. Wahojiwa wengine huenda wakampa mtafiti habari za uongo. Usikose kubonyeza kidude cha subscribe mengi yajayo, ndio utakuwa wa kwanza kupokea video zingine. Asante na kwaheri.